Sintofahamu imegubika mustakabali wa mgomo wa walimu wa sekondari msingi JSS baada ya makundi hasimu kutofautiana kuhusu ikiwa mgomo huo unastahili kusitishwa au la. Hii ni baada ya muungano wa KUPPET kusema kuwa mgomo huo umesitishwa.
Saa chache baada ya chama cha kutetea maslahi ya walimu wa sekondari na vyuo vya kadri KUPPET kutangaza kusitisha mgomo wa walimu wa sekondari msingi, baadhi ya viongozi wa walimu wa sekondari msingi JSS wakiongozwa na msemaji wao Omari Omari wamekanusha tangazo hilo na kushikilia kwamba mgomo bado upo.
We were shocked today to see KUPPET and some people who purport to be our leaders release a misleading statement. The strike is still on. I repeat, the strike is still on.
Walakini kumekuwa na mkanganyiko wa uongozi wa walimu hao. Hapo awali, baraza la tume ya KUPPET ikiongozwa na katibu wao mkuu Akelo Misori kwa makubaliano na Edwin Osoro ambaye ni mwenyekiti wa JSS walinukuu yafuatayo: Bodi ya uongozi ya KUPPET kuwasilisha mifumo ya walimu waliogoma kurejea darasani. Baraza la uongozi la KUPPET kubatili barua za kuwaonya kwa walimu. Tume ya KUPPET inaunga mkono uajiri wa walimu kwa kandarasi za kudumu kulingana na maamuzi ya koti ya leba ya ELCR iliyonakili kuwa uajiri wa walimu hao walio kwenye majaribio ni kinyume cha sheria. Baraza la uongozi aidha linaunga mkono hatua ya uajiri wa walimu wapatao 26,000 baada ya bunge la kitaifa kuahidi kutenga kima cha shilingi bilioni 8.3 kulingana na mwenyekiti wa kamati ya elimu bungeni Julius Melly.
The National Executive Board has facilitated a return to work formula for the junior secondary school teachers who have boycotted classes for the last 2 weeks.
Hata hivyo, makubaliano hayo yalipingwa vikali na kundi jingine la viongozi wa walimu wa JSS waliofichua kuwa tume ya KUPPET ilitumia njia za kilaghai kuumaliza mgomo huo.
Yesterday, we were called for a meeting where we were offered gifts in terms of money amounting to 30,000 each in exchange of calling off the strike with the fake promises.
Isitoshe, wameendelea kudokeza kuwa hawatorejea darasani hadi pale walimu walio kwenye majaribio wapatao 46,000 watapatia kandarasi za kudumu.
Our demands remain to be confirmation of 46,000 interns, and any agreement or deal must engage the right parties.
Ruga Ival, TV47.